Kwa sababu ya TV. Unakuta mtoto yeye ni mchana kucha yeye yuko tu anaangalia TV, kwa yeye akili yake inakuwa tu ipo kwenye TV. Hata akiwa yuko madarasani anawaza tu TV au ile kuhusu simu. Unakuta mtoto mdogo, katoto kadogo, lakini kanamzidi mtu mzima simu, kanajua simu kuliko hata mtu mzima. Kwa hiyo hapo inaleta upotofu wa maadili na kufanya watoto wakose haki zao. Kivipi? Kwa mfano unakuta mtoto anachukua sana muda wake kwenye TV. Kwa hiyo yeye hasomi, akifeli mzazi wake anamchapa, akimchapa anasema hivi anamnyima haki zake, na wakati huku yeye ndo ambaye amemsababisha mpaka mzazi apate hasira ya kumchapa.
Mimi nilikuwa napenda kuongezea kwamba licha ya yote tuliyozungumza, ningependa kuishauri serikali itoe elimu na iweke sheria na ziweze kuzingatiwa dhidi ya ukatili na ukiukaji wa haki za mtoto. Pia na sisi watoto tunapopewa haki zetu tunastahili kutimiza na wajibu wetu. Sio tu wewe unalilia haki, lakini wewe wajibu wako hutaki kutimiza. Kwa mfano umepelekwa shule, wewe haki yako umetimiziwa kwenda shule, inatakiwa usome kwa bidii. Lakini wewe ukifika kule shuleni ndo unacheza, unajiunga na makundi yasiyofaa, inakupelekea wewe kusahau wajibu wako ambao wewe unaweza kufanya wewe ukapoteza kabisa ndoto zako na malengo yako ya baadaye. Kwa hiyo inatusaidia sisi watoto sote tunapopewa haki zetu na sisi tuwe tayari kutimiza wajibu wetu. Pia wajibu wengine ni kuwasikiliza wazazi au walezi wetu wanaotulea katika majumba yetu. Unapowasikiliza wazazi wako na walezi wako, inaweza kukuletea hata mahusiano mazuri katika masomo yako. Unapokuwa unasoma, una uhusiano mzuri na wazazi wako, unaelekezwa kila kitu unafanya, inakusaidia wewe kusoma kwa bidii na kuweza kufikiria vitu ambavyo unaweza ukaja ukasaidia jamii yako inayokuzunguka. Kwa hiyo mimi napenda kuwashauri watoto wenzangu dunia nzima na ulimwengu wote kwamba tunapopewa haki zetu na sisi tukubali kutekeleza wajibu wetu tunaopewa, haswa katika swala la elimu. Watoto wengi tunachezea elimu, yaani unakuwa unaenda shule mradi tu umeenda, haujui nini kilichokupeleka shuleni. Inatakiwa tunapopelekwa shule tusome kwa bidii, tuweze kuzisaidia familia zetu, kwa sababu familia zetu nyingi wengi tuna kipato cha chini. Kwa hiyo tujitahidi sana watoto wenzangu, tuweze kufanya yale yote kwa haki na wajibu, tukubali na sisi kutimiza wajibu wetu.
Sheria nyingi zimetungwa, lakini je, haki ya mtoto inapatikana? Utaipataje haki yako? Kuna mambo ambayo unatakiwa ufanye kama mtoto ili uweze kupata haki zako. Ni kuripoti, kutoa taarifa juu ya matukio yanayoonyesha haki zako zinakiukwa, ili haki yako iweze kupata ile haki ya kwenda mahakamani na kupatiwa haki yako. Hatua hizo ni ngapi? Ziko hatua tatu za msingi. Ukiona haki ya kwako au haki ya mtoto mwenzio inakiukwa nyumbani, jirani, kwenye nyumba jirani, mtaani au shuleni, hatua ya kwanza ni kutoa taarifa. Utatoa taarifa kwa nani? Ndio tuwe makini hapo. Taarifa inatolewa kwa mtu unayemwamini. Usitoe taarifa kwa kila mtu. Mwingine ukitoa taarifa ya mambo yako ya mambo ya ukiukwaji wa haki zako, itapelekea haki zako kukiukwa zaidi, au itapelekea huyo mtu kukudhalilisha zaidi au kukutangaza. Umeona eh? Kwa hiyo lazima uwe makini, unamwambia nani ambaye kwanza atatunza siri yako, lakini atachukua hatua kukusaidia wewe upate. Mtu huyo anaweza kuwa mzazi wako. Kama tukio linatokea nyumbani, mfate baba au mama, mwambie baba, kuna hili na hili na hili linatokea hapa, au mama, hili na hili na hili linatokea. Baba au mama na uchungu na wewe, kwa sababu wewe ni mwanaye, amekuzaa, kwa hiyo anataka kuja kuwa uwe mtu mwema. Sasa wewe kama mtoto unaweza ukashindwa kumpata mwanasheria. Unachofanya unafanya nini? Unaenda kwenye mashirika yanayohusika na haki au yanayojishughulisha na haki za watoto. Hayo yatakusaidia.
Kila mlezi aliyoko hapa, yale watoto wanayoyafanya myaendeleze katika clubs zao na katika sehemu zao, hususan katika mahali wanapotokea. Lakini pia nipende kusema sisi kama jimbo tumeandaa mkakati mzuri sana wa kuhakikisha haki za mtoto zinaenda sambamba na sawia, na mojawapo kuwadhihirishia hivyo mpaka tuna polisi yetu.
Na polisi ya jimbo ambayo ni sera ya watoto inaonyesha, inafanya na inatekeleza. Lakini inatekelezaje? Mimi na wewe kushirikiana. Polisi ni hii hapa ambayo ni sera ya jimbo. Angalieni hiki kitabu, kina Kiswahili na Kiingereza. Someni kwa makini. Yale mnayopaswa kutekeleza, tekelezeni. Mazuri yaendelezeni. Na si hivyo tu, onyesheni mfano kwa watu wengine, semeni kwa watu wengine. Hii polisi imeelezea vitu vingi sana. Imeelezea namna mazingira ya mtoto yanavyotakiwa kuwa hatarishi, namna ya kukabiliana na vitu mbalimbali, ni namna gani uishi na mtoto, haki na wajibu wa mtoto. Lakini pia tukumbuke kuwafundisha sana watoto wajibu.
Siku kama hizi zinatukumbusha, zinatuasa kwamba tukumbuke wajibu wetu dhidi ya watoto. Tunapaswa kufanya, sitaki kurudia, maana yote hayo wajibu na haki imeongelewa hapa. Ni wajibu wetu sisi kutimiza wajibu wetu, lakini pia kwamba watoto wapate haki zao na wamezibainisha wao wenyewe, lakini hapo hapo wakabainisha wajibu wao pia. Mimi ninachosisitiza pale, watoto kumbukeni haki zenu na wajibu. Usitake tu haki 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 asubuhi mpaka usiku, haki haki haki. Wajibu wako uko wapi? Ni kwamba usipotimiza ule wajibu wako, ndio haki yako inavunjwa. Wamelieleza vizuri.